Bila shaka leo umeamka mtandao wa simu ukiwa slow sana au haupatikani kabisa. Hii imewatokea watu wengi sana. Bila shaka hata wewe ambao unanisikiliza sasa hivi huelewi kwa nini internet yako leo iko slow ama kuna wakati ilikuwa haipo kabisa. Sasa pengine hiki ndicho kinaweza kuwa ni sababu. Kuna kitu kinaitwa solar storm ambacho kimetokea duniani kote. Hiki ni kitu ambacho hutokea kwa nadra sana. Mara ya mwisho kupata solar storm duniani ambayo imekuwa na ukubwa kama huu hapa ilikuwa ni Oktoba mwaka 2003. Kwa hiyo ni miaka takriban 20 hakijatokea kitu kama hiki ambacho kina disrupt, kinasababisha mawasiliano kupata shida. Sasa hii hapa inatokana na miale fulani hivi ambayo ni ya jua ambayo inakuja huku duniani na kusababisha disruption ya mawasiliano. Ni kitu gani hiki ambacho kimetokea? Na pengine ndicho ambacho kinasababisha internet kwetu hapa Tanzania kuwa hivyo, lakini hili ni jambo la dunia nzima. Huyu hapa Ali Masubi ambaye anaeleza ni kitu gani hiki kinachoitwa solar storm. Ni kitu ambacho kimetokea dunia nzima, basi madhara bila shaka yameonekana katika mifumo mbalimbali ya mawasiliano hapa duniani.
SnS hapa katika chambuzi mbalimbali, kuna siku tuligusia EMP, electromagnetic pulse, tuligusia katika kuongelea zile silaha zinazoweza zikasababisha mifumo ya mawasiliano yote kuzima, tukawa tumeongelea, lakini tukawa tumesema pia kuna matukio ya kiasili ambayo yanafanana na hii electromagnetic pulse, ambayo katika haya matukio nilitaja moja ambalo nilisema ni radi. Radi tunaona ikipiga kubwa sana inaweza ikapelekea mifumo ya mawasiliano yote kuzima, lakini kuna moja sikulitaja ambalo ni solar storm, tukio la solar storm. Na hili tukio la solar storm limeripotiwa siku ya Ijumaa kuivamia dunia. Mamlaka mbalimbali zikawa zimetangaza kwa waendesha vyombo vya satelaiti, wamiliki wa kampuni za ndege kwamba yatakuja kutokea madhara makubwa sana. Yatakuja kutokea madhara ambayo ni makubwa sana katika mifumo hiyo, pia katika mifumo ya gridi ya taifa ya umeme itapelekea kuzima. Wametangaza dunia nzima, ila hasa katika maeneo ya Marekani. Hii solar storm unaweza tukaiita labda ni kama ni kimbunga cha sola, yani kimbunga cha mionzi hatari ya sola. Sasa tuangalie hii solar storm iliyoipiga dunia inakuwaje na madhara yake yanakuwaje na inasababishwa na nini? Sasa hii solar storm kwanza ambayo imepiga sasa hivi dunia haijawahi kupiga ya ukubwa huu katika kipindi cha miaka 20. Katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, solar storm ambayo ilipiga mara mwisho ikawa ina ukubwa huu ilikuwa inaitwa Halloween storm, ilipiga Oktoba mwaka 2003 na ikasababisha umeme kuzima huko Sweden na ikawa imeharibu mifumo ya umeme huko Afrika Kusini. Sasa hii inatokeaje mpaka inatokea hivi? Hii inatokea kwenye jua. Jua linafanya uchakataji. Hii nishati ya jua ambayo tunaona joto, jua kali, inafanya nishati ya uchakataji kwa kutumia hydrogen, kwa kutumia gesi ile atom za hydrogen, inaziunganisha zote mbili, ambayo hiyo inaitwa nuclear fusion. Ikishaziunganisha mbili tunapata inageuza kuwa helium. Sasa hichi kitendo kinasababisha ilipatikane joto kubwa sana na uzalishaji mkubwa sana wa mionzi, ambao hii mionzi ni kama ultraviolet, x-rays, ni mionzi ambayo inakuwa ni mingi sana na yenye joto kubwa sana. Pamoja pia na kunakuwa kuna charge, yani charge za kiumeme. Pia kwa nje kabisa kunakuwa kuna layer inayotengenezwa ambayo inaitwa corona, yani layer ya sun's corona, yani layer ile ya nje. Sasa hii layer ya nje kuna baadhi ya mionzi huwa inaweza ikalitoroka ikatoroka hii layer ya nje, na hii mionzi ikishatoroka hii layer ya nje inakuja inaipiga dunia au sayari mbalimbali. Na sisi kwetu ina madhara zaidi kwa sababu mionzi hii sasa inakuja kuharibu mifumo yote ya kimawasiliano kwa sababu vina mwingiliano. Hii mionzi upande wa dunia, sisi dunia imegawanyika, ina level tatu. Level ya kwanza ni crust, level ya pili ni mantle, level ya tatu ni core. Yani hii dunia ina maana hii ardhi kwenda chini kuna imegawanyika mara tatu: crust, mantle na core. Sasa ile ya ndani kabisa core huwa ina, tunasema ndo ile inakuwepo ina ujiuji ule ambao ule ujiuji wa volcano. Sasa ule ujiuji wa volcano ni uji ambao una kazi yake kubwa, Ni kubalance na ndo kutengeneza usumaku, Earth's magnetic field, yani kutengeneza usumaku wa dunia. Kwa hiyo huu usumaku wa dunia faida yake kubwa sasa ni kuweza kubalance na huu usumaku unaotolewa na nini? Na jua, kutokana na hivi nilivyoelezea nishati ya jua inavyopatikana. Sasa hii mionzi sasa ikitokea tukio kama lililotokea sasa hivi inakuja inaipiga dunia, huwa inatokea mara moja moja. Mingine ya kawaida huwa inazuiliwa na hili tukio la dunia lenyewe Mungu ambalo katengeneza, kunakuwa kuna huu ujiuji, ndo kazi huu ujiuji huwa una balance. Sasa inatokea kuna mara kadhaa inazidi, kama pia ilitokea mwaka 1959 tukio la Carrington, ambayo ili tukio la Carrington ilikuwa ni kubwa sana kuliko hata hii ya sasa hivi. Sasa ila sasa hivi wataalamu wamesema limetokea haraka sana bila wao walivyotarajia, na hii solar storm inakadiriwa kuwa na ukubwa mpaka mara 17 ya saizi ya dunia. Hii solar storm baada ya kuwa imetoka imekuja imepiga duniani, madhara yake sasa yanakuwa ni yapi? Madhara yake sasa ni mwingiliano, kwa sababu ni mwingiliano na mifumo ya mawasiliano, kwa sababu kama nilivyosema, kwanza kunakopo kuna mwingiliano wa usumaku, kwa sababu pia hii solar storm inakuwa inakuwa ina umeme. Sasa kinachokuja kutokea baada ya kuwa imekutana na mifumo ya mawasiliano ya umeme kama hii ambayo ipo duniani, inapelekea kama hivi kuzima, kama nilivyoelekeza katika hili tukio la mwaka 2005 ambayo ilipelekea kuzima huko Sweden na wapi. Lakini pia inaingiliana na mifumo ya mawasiliano ya satellite, ambayo mifumo ya mawasiliano ya satellite yenyewe haina, iko mbali kabisa na mifumo hii ambayo labda kama duniani ingeweza ikalindwa na hii sehemu ambayo nimesema ya ndani kabisa dunia inayolinda. Lakini pia mbali na hapo inategemea kutuma mawimbi duniani kama haya. Kwa hiyo panapokuwa panajua na lenyewe limetoa mawimbi hayo ya kwake, kunakuwa kuna mwingiliano pia, inaweza paka ikapelekea kuharibika. Kwa hiyo pia simu hizi zinakuwa hazifanyi kazi, simu zinakuwa hazifanyi kazi endapo litazidi sana. Lakini mifumo inayotumia GPS, ambayo GPS ndo satellite zenyewe, kama vile ndege inategemea GPS ili iweze kwenda kwa ajili ya kujua inaenda wapi, imeathiriwa. Lakini pia kuna viumbe kama njiwa ambao wanatumia natural compass, yani wanatumia dira ya asili, wameathiriwa. Kwa mfano inasemekana huko Marekani ambako ndo imepiga sana hii, inasemekana kwamba imeonekana kwamba wamiliki wa njiwa wamesema kwamba njiwa wao wamekuwa hawarudi nyumbani kwa wakati na hawarudi kama ilivyozoeleka, labda kama warudi yote makundi yote, kwa sababu wanaathiriwa, wanapoteza mwelekeo, kwa sababu wale ni viumbe ambao wameumbiwa kuwa na natural compass, yani kuwa na dira ya asili katika ubongo zao, na hiyo dira ya asili inaenda sawa na usumaku wa dunia, lakini usumaku wa dunia tayari unakuwa umevurugika kwa sababu ya hii solar storm, kwa sababu ya hichi kimbunga cha jua ambacho hichi kimbunga cha mionzi. Imesemekana hili litaendelea kwa zaidi ya wiki mbili na hizi siku kadhaa litaendelea kuja na kusumbua. Hii ndo solar storm ambayo imeipiga dunia.
Get in the know, come on and get with us. We